رسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. سبحان ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Hujafungulia wanawake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi bali ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tena Jumapili nyingine iliyo na kheri na mafanikio, Jumapili ya kuhimizana, ya kuelimishana, ya kukumbushana, ya kujuzana na ya kupandishana daraja ya kutoka ile sehemu tuliyokuwa wiki iliyopita na kufika sehemu nyingine wiki ya leo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikia tuwe ni watu ambao tutaendelea kujikuza mpaka tutakapofika kiwango cha kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaha iliyo kubwa mwanadamu anayofaa kuitumia kubadilisha maisha yake, maisha ya familia yake, maisha ya jamii yake na maisha ya umma kwa ujumla ni silaha inayoitwa elimu. Mwanadamu akitaka kuendelea kwa maendeleo endelevu ya kudumu, basi hana budi mpaka apige makamama elimu. Mwanadamu akitaka kuishi maisha ya malengo, maisha yenye makusudio, basi ni lazima ajitahidi kufahamu dini yake kwa nje na zaidi kwa ndani. Mwanadamu akitaka kujenga imani yake ili kusudi awe atakuwa na utulivu hususan wa moyo, basi inamlazimu kujilazimisha kufahamu dini yake, kufahamu maisha yake na kufanya bidii kuwe na mabadiliko katika kuishi kwake kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka, daima dawamu kuwe na mabadiliko, kwa sababu kama kuna kitu ambacho hatuna budi ni lazima tukikubali, ni kitu kinaitwa mabadiliko. Mabadiliko ni lazima yaje, mabadiliko ni lazima yapatikane, hatuwezi kuyakimbia mabadiliko. Kwa hivyo letu ni kuhakikisha kwamba tumebadilika katika mabadiliko yanayopatikana katika maisha, kwa sababu huwezi kukaa kuwa mtu yule yule kila siku. Ni lazima ukubali kubadilika ili mabadiliko nayo yakukubali, yasikutie katika mushkil na kutia katika dharubu za kuishi maisha ambayo yanakuwa yanakurudisha nyuma. Mwanadamu akitaka kuwa na mashiko ya maisha yake, akitaka kuwa na Msimamo wa maisha yake, basi inambidi vitabu, darasa, maustadhi na waalimu wawe ndiye marafiki zake, kwa sababu yule ambaye uko karibu naye sana ndiye anayekuathiri katika maisha yako. Mwanadamu akitaka kuleta muungano wa jamii, waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, basi ni lazima kuielewa ile jamii kwanza na kuielewa ile mikakati ambayo inabadilisha jamii. Mada yetu ya leo, Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, tutazungumzia miundo msingi inayofanya malezi yawe ni malezi bora, isiwe just bora malezi. Yaani tutazungumzia zile taratibu ambazo tunaweza kufuata ili kuhakikisha malezi ya watoto wetu na malezi yetu wenyewe yamekuwa ni malezi bora, kwa sababu kama wewe huwezi kujilea wewe mwenyewe, kumlea mtoto wako pia inakuwa shida. Kuweza kumlea mtoto wako vizuri, ni lazima kwanza wewe mwenyewe uwe umejilea vizuri. Huwezi kumpa mtoto wako kitu ambacho wewe mwenyewe huna. Kwa hivyo kama wataka mtoto ambaye atakuwa ni mtoto mzuri, wewe kama mzazi kwanza ni lazima uwe mzuri. Wewe kama mzazi ukiwa mzuri, mtoto wako atakuwa hana budi na yeye atalazimika kuwa mzuri. Ukiwa wataka mtoto ambaye ameshika dini, anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi inakulazimu wewe kwanza kama mzazi kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuishi maisha ya kidini. Bila ya kufanya hivyo, utakuwa unapoteza wakati kutarajia kwamba watoto wako watakuwa ni watoto wachaji Mungu. Kwa mtoto kumcha Mungu, kwanza ni lazima mzazi naye pia amche Mungu. Watoto hawasikilizi tu yale unayowaambia. Watoto mara nyingi wanatizama yale unayoyafanya. Kwa hivyo ni lazima uwe na hadhari na yale unayoyafanya, kwa sababu yale ndiyo mtoto anayaona, ili kusudi mtoto apate kuigiza yale wewe unayoyafanya na awe mtoto mwenye kukupendeza. Kwa hakika watoto kwetu sisi wazazi ni kama ua la wardi, linapendeza katika macho yetu, lakini lile ua la wardi usipolilinda, ukaliwekea mazingira mazuri, ukatia maji ya kutosha, na pengine ukatia na mbolea, ukaondoa ondoa zile nyasi ili ipate nafasi ya kukua, basi wardi litakuwa wardi la kweli kweli. Lakini ikiwa umepanda wardi katikati ya nyasi, nyasi hunyang'anya wardi zile rutba za kuwa wardi zuri. Na watoto wetu kama hatutawajengea mazingira mazuri ya kuishi vizuri na kucheza na watoto wengine wazuri, basi kupotea kwao inakuwa ni rahisi sana. Ndugu zangu, Uislamu umetupa majukumu, dini imetupa majukumu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa majukumu. Kullukum rai wa kullukum mas'ul an raiyatihi, kila mmoja wetu, wewe na mimi na ustadh na wengine ambao wako nje, kila mmoja ana majukumu aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wazazi wamepewa majukumu ya kulea watoto wao, na si kulea tu, bali kuwalea vizuri. Kama nilivyosema hapo awali, si kila mwanadamu wa kiume anakuwa baba na Si kila mwanadamu wa kike anakuwa mama. Kuna wanawake wengi wanatamani kuwa mama, lakini Mwenyezi Mungu amewanyima raha kama hiyo. Na wanaume wengi wanataka kuwa mababa, lakini Mwenyezi Mungu amewanyima starehe hiyo. Kwa hivyo wewe kama umebahatika kuwa mama ama umebahatika kuwa baba, yatakikana uwe na shukurani nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuhakikisha kwamba yule mwanadamu aliyempitisha kupitia wewe, yule mtoto aliyekupa kama zawadi yako wewe, umlee kwa njia nzuri, ili akirudi kwake awe ni zawadi pia kwake. Mwenyezi Mungu akikupa mtoto, yatakikana umlee yule mtoto vizuri, akiwa mtu mzima awe ni daktari, akiwa mtu mzima awe ni mwalimu, akiwa mtu mzima awe ni ustadhi, akiwa mtu mzima awe ni injinia, akiwa mtu mzima awe mtu bora zaidi kuliko vile alivyozaliwa. Lakini ukifanya kinyume ama ukifanya kidogo kulingana na uwezo ulio nao, basi unakuwa masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wetu ni maisha yetu, watoto wetu ni kesho yetu, watoto wetu ni pepo yetu, watoto wetu ni utulivu wetu, watoto wetu ni usalama wetu, watoto wetu ndio maendeleo yetu. Wengine wetu tutaishi miaka alfu inayokuja, na wengine wetu tutakufa pindi tunapotiwa kaburini na tutasahauliwa. Wanaoishi kwa muda mrefu hata baada ya kufa ni watu waliozaa watoto wakawalea vizuri, wale watoto wakabeba jina la ile familia kizazi baada ya kizazi. Na watoto wanaoweza kubeba majina ya familia kizazi baada ya kizazi ni watoto ambao wamefanikiwa katika maisha yao. Yaani tumewalea kwa juhudi na ujuzi mpaka wamefikia kile kiwango cha kwamba wao watapitisha yale waliosoma kwako kwa wajukuu zako, na wajukuu zako watapitisha kwa wajukuu zao, na jina lako na familia yako itakuwa inakumbukwa milele daima dawamu, kwa sababu ya kazi nzuri uliyofanya katika ulezi wako. Katika hadithi moja Bwana Mtume anasema, pindi mwanadamu anapokata roho, amali yake husimama, humalizika, isipokuwa kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, elimu inayoendelea na yenye manufaa. Yaani uwe ni mwalimu umesomesha na mwanafunzi wako wasomeshe na mwanafunzi wa mwanafunzi wako wasomeshe, ile elimu ikiendelea, basi na wewe unapata deposit katika akaunti yako ya akhera. Ama uwe umefanya sadaqatun jaria, umejenga msikiti, umejenga kisima, umejenga shule, sasa kila watu wakitumia kile kifaa, na wewe unapata deposit katika akaunti yako ya janna. Ama uwe umezaa mtoto ambaye ni mwema na anakuombea dua kila wakati, na amewafundisha watoto wake na watoto wake kufundisha watoto wengine kwamba kulikuwa mzee wetu ambaye anatupatia malezi mazuri. Kwa hivyo akaunti yako inaendelea kupata deposits mpaka milele, daima dawamu. Lakini ikiwa hutoshikilia yule mtoto vizuri, ukamlea vizuri, basi pindi unapokata roho na amali zako zote zinamalizika. Kwa hivyo unakuta kuna natija kubwa sana katika kumlea mtoto vizuri. Wanasema kul maulud yuladu ala alfitra, kila mtoto anazaliwa akiwa msafi kama bafuta.
Mzazi ndiye atamfanya yule mtoto aidha awe Muislamu mzuri ama Muislamu mbaya, awe Nasara, awe Yahudi, awe mvutaji bangi, awe mpotevu. Na hii inatuhimiza sisi kwamba malezi ni bora zaidi kuliko mazazi, kwa sababu kuzaa, hata paka yozaa, hata tungu yozaa, mnyama mdogo anazaa. Kwa hivyo kuzaa sio gina sana, sio fahri sana. Fahri ni kuzaa na kulea. Umezaa alafu ukalea mtoto akawa mtu anayetambulika katika maisha yake. Sisi sote tumezaliwa tukiwa watoto. Hakuna mtu aliyezaliwa profesa, hakuna mtu aliyezaliwa engineer, hakuna mtu aliyezaliwa tajiri. Kila mtu kazaliwa mtoto. Ni yale mambo tunayofanyiwa na wazazi wetu na mazingira yetu ndio yanachangia baadaye. Umezaliwa mtoto mchanga, lakini siku moja umekuwa rubani, unaweza kushusha ndege. Umezaliwa mtoto mchanga, lakini siku moja unakuwa mwanasayansi, unatengeneza rocket, unaenda kwenye mwezi. Umezaliwa mtoto mchanga, hauna chochote, hata pampers hauna, lakini siku moja unamiliki mulku wa Suleiman. Tofauti baina ya binadamu sio kule wanapozaliwa. Tofauti baina ya binadamu sio pale wanapozaliwa. Tofauti yetu inakuja kutokamana na malezi tunayopata kutokamana na wazazi wetu. Wanasema nature is always stronger than nature. Unavomzaa, unavomlea, kuna nguvu zaidi kuliko vile unavomzaa. Nina hakika wengi wetu katika matembezi yetu tumekutana na watoto ambao ukiwaangalia tu maumbile unawaona hawa watoto wakiungwana, hawa watoto wametoka katika familia nzuri sana, watoto ambao wanaangalilika, lakini tabia zao kinyume na sura zao. Sasa unajiuliza, inakuwaje mtoto wa Kiorma, mtoto wa Kisomali, mtoto wa Kiswahili, mtoto wa Kiarabu, alafu tabia zake ziwe mfano wa watoto ambao sio Waislamu? Ilianza wapi? Binti ukimwangalia mzuri mashallah, lakini hakuvaa hijab, anazurura zurura tu, ilianza wapi? Kwa hivyo unapopewa hidaya ya kuwa mama, na wewe ni lazima ufanye bidii umpelekee Mwenyezi Mungu, umrudishie Mwenyezi Mungu kiumbe ambacho kimekamilika. Kwa hivyo kuna mambo 10 ambayo ni lazima mimi na wewe tuyazingatie kama tunataka kuwa watu ambao tutakuwa na smile. You know what I'm talking about? Yaani unacheka kuanzia ulipomzaa yule mtoto mpaka atakapokufa. Kuna wazazi wanapata starehe kama hiyo, wanacheka kuanzia alipomzaa mpaka atakapokufa, kwa sababu kila kipindi kikija cha maisha ya yule mtoto kinakuridhisha. Akiwa nursery school amekuridhisha, na primary school amekuridhisha, secondary school amekuridhisha, amekwenda university amekuridhisha, amepata kazi nzuri amekuridhisha, ameolewa na bwana mzuri amekuridhisha, ameoa binti nzuri amekuridhisha, amekuletea wajukuu wazuri wamekuridhisha, mpaka umekufa. Na unaweza kuzaa mtoto kuanzia ulipomzaa mpaka utakapokufa, anakutia kiungulia mpaka labda kufa kwa Mungu, yule mtoto akawa ni moja ya sababu ya wewe kuwa umekufa mapema. Mauti yatokamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini zile tabia za yule mtoto zikakuletea maradhi, ukawa wewe daima dawamu una stress, you are depressed, shule anaanguka, mtaani anapigana na watu, mara ameshikwa na polisi, mara anavuta bangi mbele yako, mara amekuletea msichana hata ndani ya nyumba yako, mara amekuletea mvulana hata ndani ya nyumba yako, mara amezaa nje ya ndoa, mara amefanya hivi, mara amefanya hivi, mara amefanya hivi, mara amefanya hivi, mara la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Na huku nyuma umeacha tabu katika dunia, umeacha tabu. Wewe unaenda la ilaha illallah, la ilaha illallah. Huku Nyuma umeacha taabu, umeachia watu taabu. Badala ya kuwa umeacha mtoto, umeacha shetani hapa nyuma. Kakuangamiza wewe, sasa ataangamiza wale uliowaachia huko nyuma. Kila anapoonekana unalaaniwa, mtoto wa nani huyo? Mtoto wa nani huyo? Mtoto wa nani huyo? Maskini, mtoto mzuri, ilikuwaje? Babake alikuwa wapi? Mamake alikuwa wapi? Kwa hivyo ulezi ni kitu ambacho lazima tukichukue very serious. It is a full time job, ni kazi ya masaa 24, na ukijinyima wakati wako wadogo ukawalea vizuri, wakiwa wakubwa, we kazi yako itakuwa rahisi sana, kwa sababu nyumba nzuri ni ile nyumba yenye msingi imara, na mtoto mzuri ni yule mtoto aliyopata mwanzo wa malezi bora. Wanasema ikiwa utafanya investment ya kutosha katika maisha ya mtoto baina ya 0 pale alipozaliwa mpaka miaka 13, akipita miaka 13 kazi yako imeisha, atajipeleka yeye mwenyewe. Lakini usipofanya investment nzuri baina ya 0 na 13, basi upotevu na ushetani ndio utaanza katika ile miaka wanayoita miaka ya teenagers. Kwa sababu kama ulezi una uzito, unakuwa wakati wa yule mtoto anatoka utotoni anaingia utu uzimani, kwa sababu mtoto ni mtoto tu mpaka miaka 12. Akipita miaka 12 si mtoto tena. Kwa hivyo ikiwa hukufanya vizuri kuanzia 0 mpaka 12, basi jitayarishe na hatari kuanzia miaka 13 kuenda mbele, kwa sababu teenager umeanza. Kwa hivyo Uislamu unatuambia kumtizama mtoto kulingana na maumbile yake na ukamsaidia yale maumbile yake yakatimia. Maumbile ya mtoto ni maumbile gani? Mtoto ameumbwa na akili. Kwa hivyo wewe kama mzazi hakikisha akili imekuzwa, na kinachokuza akili ni elimu. Kwa hivyo kama unataka kufanya mchezo na malezi yako, fanya mchezo unaotaka, lakini usifanye mchezo na elimu ya mtoto wako. Na katika Uislamu elimu ni aina mbili, ulumul aqliya wa ulumul ruhiyya. Ile elimu iliyoteremshwa kama wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu chetu Qur'an, na elimu inayopatikana kwa watu kufanya bidii kwa utafiti wa kisayansi. Elimu fardhul ain, elimu fardhul kifaya. Kuna elimu ambayo ni lazima kila mtoto wa Kiislamu asomeshwe. Asiposomeshwa huwa amedhulumika, na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ana haki ya kukudai mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakati wa Saidina Umar radhiallahu anhu, baba mmoja alienda kumshtaki mtoto wake kwamba hamsikii, hana adabu, hafanyi matendo mazuri, haswali. Saidina Umar akamwambia, siwezi kutoa hukumu mpaka nimwite na yeye atueleze kwa nini hafanyi wajibu wake. Yule mtoto alipokuja akamwambia, ya Amirul Mu'minin, huyu babangu alikuja kunishtaki. Kwanza alinipa mama ambaye ilikuwa ni aibu kusema ni mamangu, kwa sababu ni mwanamke amemwokota madanguroni huko barabarani akamoa akanizaa mimi. Jamii nzima ilikuwa inajua sifa mbaya za yule mwanamke. Kwa hivyo mama yangu akawa ni mwanamke mwenye sifa mbaya. Kwa hivyo mwanzo wangu haukuwa mzuri. Darasa yangu ya kwanza ilitokamana na mtu ambaye alikuwa amepotea. Kisha huyu babangu akanipa jina bovu, hata naona haya kuitwa kwa jina hilo bovu. Bovu nimesahau, ningewaambia lina maana mbovu.
Huyu babangu kakataa kunifundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakunipeleka madrasa huko. Sasa yeye anatarajia vipi kwamba mimi nitakuwa mtoto wa heshima wakati yeye mwenyewe hakutekeleza majukumu yake? Wa kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati qu anfusikum wa ahlikum nara. Unapofanya bidii kujiongoza wewe usiingie motoni, hakikisha mtoto wako humwachi nyuma. Najua inashangaza mara nyingine ukimwona mtoto wako anakaribia jikoni na jikoni kuna moto, unamkimbilia kwa sababu unaogopa asije akachomwa na gesi na moto akakamata stima. Lakini haufanyi bidii kuhakikisha kwamba hatachomwa na ule moto wa kesho ambao ni mkali zaidi kuliko gesi ya hapa na electricity ya hapa na makaa ya hapa na kuni ya hapa. Yaani unajitahidi mtoto wako asichomeke na moto nyumbani kwako, lakini haufanyi bidii kuhakikisha kwamba huyu mtoto wako hatachomeka kesho, hatachomeka kesho. Kuna mama mmoja wakati wa Saidina Abubakar radhiallahu anhu alikuwa amekasirika sana na mtoto wake, kwa sababu yule mtoto wake ilikuwa anampenda mke wake zaidi kuliko yeye. Hata akinunua zawadi kwanza umpelekea mke wake, akachagua kilichobaki ndio akampelekea mamake. Mama akakasirika. Sasa yule mtoto akawa anataka kuomba radhi kwa mamake, mamake akakasirika, akaenda kwa Saidina Abubakar. Saidina Abubakar radhiallahu anhu akaamrisha watu waweke kuni nyingi, wawashe moto, wamwadhibu huyu mtoto kwa kumdharau mamake. Sasa yule mama akaambiwa, lakini na wewe utashuhudia yule mtoto wako akichomwa, utasimama hapo. Yule mama akasimama akauangalia ule moto, akajikazakaza mwanzo mwanzo. Alipoona watu washamnyaka yule mtoto, basi shamsamehe, usimtie motoni. Sasa kama hutaki atiwe katika moto wa dunia, vipi unamruhusu aingie katika moto wa kesho akhira? Vipi? Kwa hivyo sisi wazazi atekana tufanye bidii ya kupita mipaka katika kuhakikisha wa ahlikum nara, tuhakikishe watoto wetu hawatakuwa kuni za moto wa kesho akhira. Kwa hivyo tuangalie yale maumbile yao na tuyakuze vizuri. Na nimesema kukuza akili ya mtoto ni kumsaidia apate elimu ya kisawasawa. Na elimu ya kisawasawa ni elimu gani? Kwanza aisome Qur'an kabla hajaisoma sayansi. Kwanza aisome dini kabla hajasoma dunia. Usikimbilie kumpeleka mtoto kwenda kusoma dunia kabla hajasoma dini, kwa sababu ya dunia atayaacha hapa. Hakutakikani mainjinia ndani ya kaburi, hamna. Hakuna profesa ndani ya kaburi. Ndani ya kaburi sisi wote sawa, hamna huko, hamna. Lakini huko kuna vyeo vingine vya muhimu zaidi vinavyotokamana na dini na elimu za kidini. Kwa hivyo elimu ambayo inakuwa ya kuendelea ya dini na dunia ni ile elimu iliyofungamana na dini. Ninashangaa mara nyingine, mimi pia hufanya makosa kama haya. Yaani unakwenda kumtafutia mtoto the best nguo dukani ili apendeze, unamtafutia mtoto the best food in the supermarket ili awe na afya nzuri. Lakini wachache wetu tunaenda madukani ama bookshop kutafuta the best book kwa mtoto wetu apate kuelimika. Unamtembeza mtoto wako kila mahali, unampeleka kwenye bembea, unampeleka baharini kwenye swimming pool akaoge, unampeleka kwenye park aone wanyama, lakini humpeleki mahali ambapo anaweza kupata msukumo wa kuwa mtu anayemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima tufanye bidii kujenga akili na tujenge nafsi za watoto wetu, roho za watoto wetu, tuwafanye resilient, tuwafanye haram repellent. Haram repellent ni kwamba wao wawe na nguvu ya kukataa jambo lolote ambalo linamudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukimjenga mtoto kimaumbile yake vizuri, Akikuwa mkubwa wakati yeye ana freedom yake, hatachanganyikiwa na maisha, kwa sababu atakuwa ana uzoefu wa kufanya mazuri. Mwanadamu ni kiumbe kinachojengwa na habits na tabia. Ndio maana wanasema dini ni tabia, Uislamu ni mila, Uislamu ni tabia, ni tabia. Ad-dinu inda muamalat, dini iko katika maingiliano na ushirikiano wa watu. Sasa ukimsomesha huyu mtoto jinsi ya kushirikiana na kuingiliana na watu, jinsi ya kujiheshimu na kuheshimu watu, jinsi ya kuwa anajisaidia na kusaidia watu, yani ile socialization process, akawa ni mtoto ambaye pale mtaani anapendeza kwa kila mtu kwa sababu ya tabia yake iliyo nzuri. Moja katika lengo kubwa sana la sisi kuletewa Mtume ilikuwa na university ya tabia, university ya tabia, kujifundisha tabia, kumaanisha kwamba maisha ni tabia. Wewe kuwa mtu yoyote unataka kuwa daktari, kuwa profesa, kuwa engineer, kuwa mwalimu, you can be anything you want to be. Lakini ikiwa tabia yako ni mbovu, wewe utanuka kabla hujaoza. Sasa kila mtu atakushikia pua, sababu una tabia mbaya. Sasa na mtoto asipokuzwa kwa tabia nzuri, watu wanamshikia pua. Utamkuza wewe mwenyewe, msomeshe unavyotaka kumsomesha, lakini maadamu tabia yake sio nzuri, akhlaki yake sio nzuri, shaksia yake sio nzuri, yule mtoto ushamdhulumu, kwa sababu umleavyo ndivyo akuavyo. Tabia hujengwa kwa mwanadamu wakati yuko katika hali ya utoto. Kuna steji ya mwanadamu, kila unachokisoma kinabaki kwenye akili yako, kama mfano wa kuchonga kitu kwenye jabali, hakifutiki. Na tabia na mienendo mizuri na hobbies na interests kwa watoto zinajengwa katika formative years, miaka baina ya 3 mpaka 8. Hata wewe ukienda nyumbani leo ukashika kalamu ukaandika yale mambo yote unayoyafanya hivi leo, utagundua uliyasoma ukiwa kabla ya miaka 12 na yamebaki na wewe mpaka leo, na ndio maana imekuwa ni rahisi wewe kuyafanya, si taklifu kwako. Umelelewa katika malezi ya kuswali, kwa hivyo swala is not a punishment for you. Lakini ukilelewa katika malezi ya kutoswali, ukiwa mtu mzima, kuswali inakuwa punishment, yani inakuwa dharubu kubwa sana. Kuamka alfajiri dharubu kubwa sana, sababu haukukuwa nayo ile tabia. Lakini kama ilikuwa umekuwa nayo kuanzia ni mtoto, sasa it becomes part of your life, inakuwa ni routine ya maisha yako. Hata ukichelewa unasikia vibaya, kwa nini umechelewa? Unakuwa na ile biological clock katika mwili wako. Ikifika ile wakati wa swala, mwili wako unasimama simama. Na kwa nini? Kumbe ni wakati wa swala. Sasa umeanza kuanzia ni mtoto, umekuwa na umefika pale ulipofika. Alafu ni muhimu sana wakati tunalea watoto wetu, tuwalee kulingana na uwezo waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni dhulma kubwa sana kwa mzazi kujua kwamba mtoto wake is very bright, lakini akakataa kumsukuma kielimu. You know very well kwamba huyu mtoto wangu Mwenyezi Mungu amemzawadisha, amempa ubongo mzuri sana huyu mtoto, very intelligent, genius, lakini wewe ukamdhulumu, usimsomeshe, basi hiyo inakuwa deni, lazima utailipwa hapa duniani na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima sisi wazazi to develop potential za watoto wetu, kwa sababu kila mwanadamu kaja katika ulimwengu kwa lengo fulani. Wengine wetu tumekuja hapa tuwe walimu, tuelimishe wengine. Tusipofanya hivyo, tuna maswali tutajibu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wetu tumeumbwa tuwe madaktari, tutibu wengine. Tusipofanya hivyo, Allah anatusubiri. Wengine wetu tumeumbwa tuwe maustadh, maimamu, tuongoze watu wengine. Kila mtu kazaliwa kwa lengo. Wama khalaqtul jinna Wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo kila mzazi ana jukumu la kumtizama mtoto wake, agundue huyu mtoto wangu ni kipi nikimsaidia kukitimiza atakuwa ametimiza lengo lake. The purpose of living is living a purposeful life. Lengo la kuishi ni kuishi maisha yenye malengo. Na mtoto ukiwa na lengo na yeye na ukafanya bidii mpaka lile lengo lake likatimia, basi huwa umemridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijui kama umewahi kusikia watu wamekuwa watu wazima na bado wanalaumu wazazi wao. Mimi I was very bright, mimi I was very intelligent, lakini wazazi wangu walikataa kunipeleka secondary school. Lakini hata primary school nilipata 400, lakini mzazi wangu, na mara nyingine inaweza kuwa kwa sababu ya maisha, lakini nataka leo tukubaliane. Nataka leo tukubaliane kitu kimoja. Umaskini si sababu ya kumlea mtoto vibaya. There is no excuse mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna sababu yoyote mbele ya Allah ya kukosa kumlea mtoto wako vizuri. Kwa hivyo ukiwa umekubali kuwa mzazi, kwa sababu kuzaa ni chaguo, huwezi ukaamka tu asubuhi ukawa mjamzito. Hauwezi tu ukazaliwa ukifika miaka 30 ukakuwa mjamzito. Ni kwamba wewe uliamua kwamba sasa mimi nataka kuwa mama. Sasa ikiwa mimi nimechagua sasa nataka kuwa baba. Sasa ikiwa Mungu ametia taufik na umepata yule mtoto, you have no any other excuse ya kusema mimi ni maskini ndio maana sipeleki mtoto wangu shuleni, mimi ni maskini ndio maana siwezi kucontrol mtoto wangu. Mwanadamu kama kuna vitu kati ya vitu vinavyomfanya asiendelee na awe anakunywa sumu ya kufa kila siku, ni kitu kinaitwa excuses. Yaani kutafuta dharura ya kwa nini hutaki kufanya wajibu wako. Na kama mwanadamu hataki kufanya kitu, atatoa udhuru. Na akitaka kufanya, subhanallah, atatafuta kila njia mpaka atakifanya. Is the nature ya mwanadamu. Kama hataki kufanya kitu, atatoa kila sababu ya kwa nini kile kitu hakiwezi kufanyika. Lakini kama kuna kitu anataka kukifanya mwanadamu, atakwenda sama wal ardh, ataenda kila upande mpaka kila kitu kifanyike kulingana na mipangilio yake. Kwa hivyo jifunze kutoka kwangu leo, na mimi nimejifunza. Hamna dharura, hamna excuse yoyote ya Muislamu kumlea mtoto wake vibaya. Ni jukumu la kuwa mzazi ulilolikubali. You must do whatever you can. Ni lazima ufanye kila unachoweza kuhakikisha ile roho uliyoileta hapa ulimwenguni umeelea vizuri, isije ikawa ni sababu na kizingiti cha kesho kusimama baina ya wewe na kuingia peponi, isije ikawa ni sababu ya kusimama baina ya wewe na furaha yako ya dunia na ya akhera, isije ikawa ni sababu ya kukosesha wewe furaha hapa duniani na kesho akhera. Ni lazima ufanye kila kinachowezekana mpaka mtoto awe atakuwa ni mtoto aliyeokokewa. Mara nyingine inasikitisha, maybe we can understand, labda secondary school fees ni nyingi, lakini hapa Kenya kuna madrasas zinazosomesha watoto bure, kula bure, kulala bure. Hapa Kenya kuna jamia zinazosomesha watoto bure, kulala bure. Kwa hivyo hamna sababu.
Ya kwa nini unaacha mtoto wako anazurura zurura badala ya kumpeleka mahali akapata ilmu akatengeneza maisha yake? Kwa hivyo kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati, kila mmoja wetu amepewa jukumu la kulea, na ikiwa hautalea vizuri, basi hiyo inaweza kuwa sababu moja ya wewe kutoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima kuzingatia. Saidna Umar radhiallahu anhu anasema, alisema, waleeni watoto wenu kwa njia tofauti na vile nyinyi mlivyolelewa, kwa sababu wao wamezaliwa wakati tofauti na wakati nyinyi mlipozaliwa. Kwa hivyo ule wakati wa zamani ilipokuwa wazazi wetu wakisema wanawake hawaendi shuleni, wanawake hawasomi, wanawake wanakaa nyumbani, maisha yalikuwa tofauti sana. Labda ilikuwa ni kinyume na dini, lakini labda ilikuwa yawezekana. Lakini hauwezi kuwa na binti nyumbani leo alafu useme binti yangu asomi, mabinti hawasomi katika Uislamu. Nani kasema hivyo? Kama kuna msomi ulimwenguni anatambulikana kupita kiwango cha profesa ni Aisha radhiallahu anha. Hata wanaume walikuwa wakisoma kwake, masahaba wakisoma kwake, na ilikuwa ni mwanamke, ni mama yetu sisi wote, mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna kitu cha kusema amemaliza primary haina haja ya kwenda mbele, huyu msichana ataolewa, mambo yameisha. Talabul ilmi faridhu ala kulli muslim wa muslima, wengine wanasema kwamba ni lazima ule ulezi ufanyike katika mikakati inayofaa, katika njia. Watoto ni assets kwetu. Hakuna investment iliyo bora, hakuna investment iliyo bora zaidi ya investment katika maisha ya watoto wako. Leo wewe una nguvu, unaweza kujisimamia. Kuna wakati labda utakuwa mgonjwa, kuna wakati utahitaji msaada, labda leo wafanya kazi una mapato, kuna wakati lakini ukiwa umeinvest katika huyu mtoto, tabia nzuri, elimu nzuri, kazi nzuri, uchumi mzuri, basi hata ukiwa unakuwa mtu mzima, wasiwasi wako unakuwa chini, kwa sababu wajua kuna kitu umekikuza, kuna godoro umeliweka, unaweza kuanguka ukalala ukapata usingizi mzuri bila ya kuhangaika na tabu za maisha za hapa na pale. Tukiwa nataka tulisikilize hili kwa makini, ukifanya bidii kumkuza mtoto wako vizuri akiwa mdogo, na yeye atafanya bidii kukuangalia ukiwa mtu mzima. Ni deni analilipa baada ya kuwa mtoto. Unamkopesha mapenzi wakati yeye ni mtoto, atakulipa mapenzi wakati wewe ukiwa ni mtu mzima. Lakini ukimkopesha adhabu akiwa mtoto, basi na wewe jitayarishe, atakulipa adhabu ukiwa mtu mzima. Tukiwa tunashughulika na maisha ya watoto wetu wakiwa watoto, na wao watalazimika kushughulika katika maisha yetu tukiwa watu wazima. Kwa hivyo ikiwa hauna rasilimali yoyote Mwenyezi Mungu aliyekuruzuku, lakini una watoto, hiyo ni rasilimali kuliko rasilimali nyingine zote. Lakini inakuwa rasilimali nzuri ikiwa utailea vizuri, utaikuza vizuri, utaisomesha vizuri, utaiangalia vizuri, utaipenda vizuri, baadaye na wao wanalazimika kibinadamu, wanalazimika kidini kureciprocate, kulipiza yale mazuri uliyoyafanyia. Kwa hivyo usiwe mtetevu, usiwe mlegevu, usiwe mvivu katika kupigana na malezi ya mtoto wako. Usiwe mvivu. Hakikisha umempa mtoto wako kila anachokihitaji ili akue mwanadamu mzuri.
Kwa hivyo yeye ni kioo chako. Baadaye watu watamwangalia wakukumbuke wewe. Sasa wakimwangalia watakukumbuka kwa njia nzuri, ama wakimwangalia watakukumbuka kwa njia mbaya. Kwa lazima tuwe tuna pay attention katika zile tabia ndogo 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 ndogo. Analala saa ngapi, anaamka saa ngapi, lugha anayoitumia ni lugha gani, anasoma kitabu gani, Qur'an amefikia wapi, madarasa anaendelea vipi, shule anaendelea vipi, nyumbani anaingia saa ngapi, anatoka saa ngapi, rafiki yake ni nani, anasikiliza nyimbo ama anasikiliza Qur'an, anaangalia video chafu ama anaangalia video za dini. Monitoring, paying attention. Ukiyafuata yale madogo madogo, makubwa hayatafanyika. Lakini ukisema haya ni madogo yafanywa na kila mtoto, basi jitayarishe, kutakuwa na makubwa ambayo hayafanywi na kila mtoto. Kutokamana na yale madogo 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 yanachanganyika, yanakuwa kubwa, kubadilisha inakuwa tabu sasa, inakuwa vita sasa, kwa sababu hukuchukua hatua kumrekebisha alipokuwa mdogo. Unataka kupigana naye sasa akiwa mkubwa. Unangoja mpaka udongo umekauka, unangoja mpaka chuma kimepoa, unataka kukizungusha, haiwezekani. Sasa kama mzazi inakubidi uwe muangalifu sana na maneno na matamanio na vitendo na kule anapokwenda mtoto wako na yule ambaye ni rafiki yako na vitabu anavyoangalia na filamu anazoziangalia na nyimbo anazosikia na kila kitu ambacho anakifanya katika maisha yake, huo unakifuata. Sasa akijua kwamba wewe unashughulika, na watoto wanapenda kuona wazazi wao wanashughulika. Usiposhughulika wanahisi kwamba huwajali. Watoto wanapenda kurekebishwa, ni maumbile yao, wanapenda. Kwa sababu hiyo inakuwa ni dalili kwamba wewe you care for them, you love them, unawapenda, hutaki kupotee. Lakini ikiwa unaogopa kurekebisha mtoto, unaogopa kuongoza mtoto, unaogopa kumuongoza, kumuelekeza mtoto, mtoto anapata hisia kwamba mamangu hanijali mimi, hata hajali naenda wapi, hajali nakuja saa ngapi, hajali mamangu hata nikilala nje hata hana habari, hana habari yeye, hata akiniona na msichana na mdemu hapo nje, hata mamangu hata haniongeleshi, hata hana habari. Yeye yuko sawa tu, madhe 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 poa. Lakini madhe poa wakati yule mtoto, lakini akiwa mtu mzima anakulani kweli kweli, unakuwa wewe ndio sababu ya kupotea kwake, anakulani. Mimi singepotea kama mamangu angekuwa strict. Mimi nisingepotea, nisingevuta bangi mimi kama mamangu angekuwa strict. Nisingeanguka shuleni kama mamangu angekuwa strict. Mimi ningekuwa hafidh Quran kama mamangu angekuwa strict. Mimi singekuwa na hii tabia ya ulevi kama mamangu angekuwa strict. Mimi singekuwa mpotevu kama mamangu angekuwa strict. Hata mimi na wewe leo tukikaa huwa tunaambizana, babangu ilikuwa si mchezo, huwezi kutoka nje babangu, na unafurahi kwamba wakati ule babako alikuwa hakuruhusu kwenda mahali peke yako, unaenda na yeye. Babangu ulikuwa huwezi kumdanganya na kitu. Sasa hivi umekuwa mkubwa, waona ile faida. Pale ulipokuwa mtoto ulikuwa unaona huyu mzee mkorofi sana. Sasa watoto wanapenda wazazi wanapokuwa strict. Wanachukia wazazi ambao wanawaachilia huru, wanakwenda kila mahali wanapotaka bila ya kuulizwa. Ni muhimu watoto wakifanya vizuri wanasherehekewa na wanapewa zawadi kwa kufanya vizuri. Na zawadi haimaanishi zawadi kubwa, hata kama ni peremende ya shilingi 5 mtoto unampa kwa sababu ameleta majibu mazuri kutoka shuleni. Mwambie nimekununulia hii peremende papi, nimekununulia hii biskuti kwa sababu jana ulilala mapema, nimekununulia hii kitu chochote. Si lazima kumnunulia gari ama kumnunulia kitu chochote, akaona hii ni zawadi kutoka kwa mama kwa sababu nilifanya. Na baadaye akifanya upuzi, sasa na punishment. Mwanadamu ananyoshwa na mambo mawili. Kwanza Furahiwa, pili kukasirikiwa anapofanya mabaya. Sio masahara hapa, mtoto kafanya ushenzi alafu wewe bado unacheka. Unachekeshwa na nini? Kwa sababu kafanya ushenzi na wewe bado unacheka, unafurahia. Mtoto kaanguka kapata maziro shuleni, alafu hapo hiyo siku ndo unampikia pilau, kakuletea zero kutoka shuleni, alafu unampa pilau wale. Yeah. Pilau, mtu kaanguka shuleni ndio siku unamnunulia ice cream na ameanguka shuleni. Reward, punishment. You do good, unapata mazuri. You do bad, unapata mabaya. Kwa sababu ya kuchelewa kuja nyumbani jana, hii Jumamosi masaa 24 ndani ya nyumba, hata kuruka mlango hutaruka. You are grounded. Sasa mtoto anajua mimi nikifanya mabaya, freedom yangu inachukuliwa. Si jana uliangalia television sana, wiki nzima hautakaa hapa kwenye kochi kuangalia television. Watoto wanarekebishwa kwa reward and punishment. Wacha hii mambo ya wazungu ya kusema watoto wasipigwe. Spare the rod and spoil the child. Kuna wakati lazima kibati kifanye kazi, lazima. It is through fear and it is through hope kwamba yule mtoto lazima kuwe na, katika nyumba lazima kuwe na mtu mtoto anamwogopa na kuwe na kitu mtoto anakiogopa. Mimi nikifanya upuzi nitanyang'anywa hii simu. Pengine ni msichana mkubwa anapenda ile simu kuliko kitu kingine chochote. Sasa unajua kitu yule mtu anapenda ni hiki, unamwambia basi wewe ukifanya upuzi simu inaenda hiyo. Huenda hiyo ikawa sababu ya kunyosheka, kwa sababu hataki kupoteza simu. Labda ni mtoto anapenda kupeleka baiskeli kila wakati, baiskeli baiskeli. Wewe ukianguka shuleni hutapeleka baiskeli tena. Hii baiskeli utaitoa sadaka, hautaipeleka tena. Baiskeli yangu itolewe sadaka, nitakuwa mtoto mzuri sana. Ndio Ibn Khaldun alivyosema, reward punishment. Unafanya mazuri, hata Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla anatuambia sisi, ukiwa fanya mazuri tutakutia peponi na ukifanya mabaya motoni. Sasa mbona hutaki kutia mtoto wako motoni kwa kufanya mabaya? Kwa nini hutaki kuadhibu mtoto wako anapofanya makosa? Mwenyezi Mungu atatuadhibu, na yeye ndiye aliyetuumba na anatupenda kweli kweli, lakini atatuadhibu. Hatutuadhibu kwa sababu anatuchukia, anatuadhibu kwa sababu anatupenda. Na wewe na mimi kama wazazi, mtoto akifanya makosa ambayo yanataka kurekebishwa kwa kikoto, tumia kikoto. Usiseme kwamba watoto wa siku hizi hawapigwi. Nani alisema watoto wa siku hizi hawapigwi? Nani? Wapi iliandikwa kwamba watoto wa siku hizi hawapigwi wakifanya makosa? Iliandikwa wapi? Ni suna gani? Ni hadithi gani? Ni aya gani iliyomkataza mzazi asimpanishi mtoto wake kwa sababu amefanya makosa? Na tunapopanish watoto wetu si kwa sababu tunawachukia, ni kwa sababu tunawapenda na mapenzi yetu hayatakubali kuwaona wameangamia. Na baadaye unamwambia yule mtoto, sikukuadhibu kwa sababu nakuchukia, nimekuadhibu kwa sababu nakupenda. Sikukuadhibu wewe, nimeadhibu ile tabia mbaya ulionayo. Sikukasirika na wewe. I love you, you are my son, you are my daughter, lakini I hate the behavior ambayo unayo. I have no problem with you. Sina shida na wewe binti yangu, sina shida na wewe kijana wangu, lakini nina shida na tabia zako. Sasa una separate, unatofautisha baina ya yule mtoto na zile tabia mbaya. Ni lazima kama wazazi turekebishe watoto wetu, aidha kwa kuwafurahia na kuwakasirikia. Mapenzi ndiyo msingi wa malezi mazuri. Narudia, mapenzi ndiyo msingi wa malezi mazuri. Wazazi wawili wanaopendana, roho zilizokubaliana, Matamanio yaliyofanana na daima hawatashibana, wamebarikiwa na Rabana na kesho wataingia janna. Hawa watu malezi kwao yanakuwa ni starehe, kwa sababu ule mtoto anakuwa ni tunda la mapenzi iliyotokamana na watu wawili. Lakini kukitokea kwamba baba hampendi mama na mama hampendi mtoto, malezi yanakuwa na uchungu mwingi sana, na mara nyingi yanakwenda kombo, kwa sababu yule mama anakuwa na machungu na yule mzee aliyepata na mtoto naye, na yule mzee anakuwa na machungu na huyu mama aliyezaa naye. Sasa nani anaumia? Mtoto anaumia. Kwa hivyo moja katika hisani, al-ihsani bil ihsan, fa bi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Moja katika ihsan, aljazao al-ihsan illa al-ihsan. Moja katika hisani ambayo sisi kama wazazi tunaweza kuwafanyia watoto wetu ni kujilazimisha hata kama haiwezekani. You fake it until you make it. Unajaribu inavyowezekana kudumisha mapenzi baina yenu ili kumhifadhi yule mtoto akaadhibika na maisha mabaya hapa duniani na asiweze kutengezeka kesho akienda mbele ya Allah Mola wetu Manana. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na maisha mazuri hapa duniani na watoto wetu, na maisha yenye furaha ya daima kesho peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka kumaliza kwa sababu ya wakati. Kuna D 10 ambazo lazima uzizingatie kama unataka kuwa mzazi na mlezi mzuri. D ya kwanza ni D ya decision, kuamua. Ukiamua utakuwa mzazi wa murua. Ukiwa mzazi wa murua, kila unachotaka kitakuwa na malezi yako yatakuwa poa, kwa sababu wewe ni mzazi wa murua. Lakini kwanza ni lazima kujijua kwamba wewe una jukumu la kumlea huyu mtoto awe mwanadamu aliyekamilika. So make good decisions za huyu mtoto wako. Lazima awe ni moja ya katika ule wasiwasi ulionao wa maisha yako, kwamba wamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mchana na usiku akuwezeshe ili hichi kiumbe ulichokileta katika dunia kiwe ni kiumbe kitakachokuwa na faida kwenye maisha yake na maisha ya watu wengine. D ya pili ni D ya direction, kumuonyesha njia ya kufuata ni ipi, ima shakira wa ima kafura. Aidha atapita njia yenye kombo ama atapita njia iliyo sawa. Sasa wewe kazi yako ni kumweka katika njia iliyo sawa na kumkumbusha kila siku kwamba asitoke katika barabara iliyonyoka akaingia kwenye barabara yenye mipindo ya kila aina. D ya tatu ni discipline. Discipline, kumweka katika nidhamu inayofaa katika maisha yako. Wewe umeamka kuswali alfajiri, unamuonea huruma mtoto, unamwacha analala. Katika akili yako wasema huyu bado ni mtoto, hata bado ana miaka 3 tu maskini, ana miaka 4 tu maskini. Lakini unajua ule ni wakati sasa wa kujenga tabia. Miaka 3, miaka 4. Ungefurahia vipi? Ateseke kwa sababu ameamka mapema ama ateseke kwa sababu ataenda kuingia motoni? Apate adhabu leo ya kuamka mapema ama apate adhabu kesho ndani ya kaburi? Ipi itakuwa bora kwako katika maisha ya yule mtoto wako? Mtoto bado amefika miaka 5, miaka 6, unasema kumwamsha alfajiri ni mapema sana. Sasa atazoea lini kuamka alfajiri? Kama kumwamsha mtoto wa miaka 4, 5, 6, in fact ikifika 7 inakuwa ni lazima sasa amke. Ikifika 10 mboko kama hataki kuswali. Discipline, kumwekea zile nidhamu step by step, step by step, chururu chururu chururu, inajaza ndoo kidogo kidogo tu, tabia ndogo ndogo tu unazijenga unazijenga unazijenga. Ukishtuka mtoto kawa malaika, hata wewe mwenyewe unafurahika, Unapata uhakika kwamba huyu ni mtoto mwenye baraka, atakubaliwa na Rabuka kwa sababu umemfundisha mambo mazuri haraka haraka, na malengo yake mwishowe atafika na atakuwa hana shaka. Lakini ni lazima mapema. Ndugu zangu, dada zangu, D ya nne ni dedication. Najua ukishakuwa mzazi maisha yako pause, unasimamisha maisha yako, sababu sasa kuna watoto ndani ya nyumba. Kuna vitu ulivyokuwa ukifanya ulipokuwa wewe na baba tu na bwanako, mkicheza kibe shauri yenu, mlikuwa nyinyi wawili tu. Lakini sasa kuna mtu anaitwa mtoto, kila mnachofanya ataangalia, atasoma, atajua. Kwa sasa programu yenu, curriculum yenu, nidhamu yenu nyumbani inabadilika, kwa sababu kumezaliwa mtoto sasa, si nyinyi wawili tena. Kama hutaki kuadjust maisha yako na bwana wako na bibi yako, unataka kuendelea vile vile, mko katika honeymoon, hata baada ya mtoto ashakuja bado unataka kuwa honeymoon, basi you'll pay the price ya huyu mtoto kutokuwa na mfano mzuri. Sasa inabidi ujilazimishe kila unachokifanya ni kitu cha sawa. Mtoto hafuati unayoyasema, anatizama unayoyafanya. D ya tano ni D ya destination. Mwisho wake huyu mtoto itakuwa wapi? Unampeleka aingie peponi ama unampeleka aingie motoni? What is the destination? Mwisho wako ni wapi? Ukifunga macho hivi, ukifunga macho hivi, what do you see? Mwisho wako utakuwa ni wapi? Funga macho. Kama hauoni mambo mazuri, badilisha mienendo yako. Mwenyezi Mungu kafanya kusudi katika pepo, kaisifu katika Qur'an, kaisifu pepo ili kuwe na picture, mental picture ndani ya akili yetu, unaona vile itakavyokuwa. Hata ukilala mara nyingine unaota vile itakavyokuwa, na kutia hamu ya kufanya bidii na ibada ili uwe mmoja katika wale wataingia peponi. Alafu kisha kaupa sifa za moto ili itutie kicho. Ukifunga macho unaona vile moto ulivyo mkali, unasema hapa si mahali naweza ishi mimi, kwa hivyo nitafanya bidii na mtoto wangu sitaki aingie mahali kama hapa. Destination, unaenda wapi? Ya sita, determination. Never give up. Usichoke mpaka umalize kazi yako. Don't stop kwa sababu umechoka. Stop kwa sababu umekamilisha. Usichoke katika ulezi. Lea mpaka mtoto aongoke. Usichoke. Ni tabu, ndio ni tabu. Ndio maana watoto wengine ni wazuri, wengine ni wabaya. Mtabu, mtabu. Na ndio maana wengine wana watoto ni madaktari, wengine wana watoto ni mateja. Tabu, tabu is a sacrifice. Ni kujitolea, muhanga, 100% responsibility. Kwamba unahakikisha huyu niliyemzaa huyu lazima atakuwa hospitali anatibu watu. Nitafanya kinachowezekana. Huyu lazima atakuwa darasani anafundisha watu huyu. Huyu lazima atakuwa kule juu huyu ni lazima. Thinking with the end in mind. Kwamba huyu kitoto changu cha siku mbili, mwezi mmoja, miezi miwili, leo yuko kitandani huyu, kesho atakuwa ndege anarusha huyu. Huyu mtoto mchanga huyu nimemzaa. Leo ni mchanga, lakini kesho, kesho, kesho ni professor. Na unafanya kinachowezekana. That is determination. Nothing should stop you in the effort of making your child great. Usikubali kitu chochote kisimame baina ya wewe na kumfanya mtoto wako awe mtoto wa kutajika. Usikubali kuwa kama mama kuku. Kwanza anataga mayai, anataga mayai, anataga mayai. Yakikamilika anayakalia. Na akiyakalia anajua mimi nitabidi nile chakula kidogo kwa sababu mayai yangu yananitaka kwa muda mrefu. Kwa hivyo anapunguza wakati wa kutoka nje. Alafu Yale mayai akihisi kwamba kuna yai moja limeharibika, analitoa yasije akaharibu yale mengine. Akianza kupasua anangoja, akipasua moja anangoja apasue la pili, na kama kuna anakaa mpaka ahakikishe yote amepasua. Akipasua watoto wake anawafunika kuhakikisha mpaka mbawa zimekamilika. Akiona mwewe anakuja, bwa, anawafunika. Mvua ikinyesha afadhali limpige yeye, lakini sio watoto wake, anawafunika mbawa. Haya, si rahisi, lakini kunafika wakati unakuwa sasa kama eagle. Huyu mtoto ameshaiva sasa, lakini bado anataka kukaa ndani ya nyumba yako, hataki kwenda kujituma, hataki kwenda kufanya bidii. Sasa you make the home uncomfortable. Yule eagle anahakikisha anatoa starehe zote ndani ya nyumba, anaacha miba peke yake. Yule eagle mdogo akija, nyumba imejaa miba, hawezi kukaa tena, anaruka, anatafuta maisha yake. Wewe unataka kulea mtoto wako mpaka na miaka 30, unamuita mtoto, mpaka yeye anapata mtoto, wewe bado unamuita mtoto. Ni mtoto huyo kweli? Mtoto anapata mtoto. Kwa hivyo mtoto, wanasema kulea is a process of liberation, kwamba siku moja itabidi umwachilie yule mtoto, usimshikilie ukamnyima uwezo wa kuruka kwa mbawa zake. Pengine mbawa zake ni kubwa, lakini wewe unamshikilia, unataka aruke. Unakuwa kama eagle sasa, unamtrain, unamtrain, lakini ukisha kumtrain unamwambia get out of my house, go and look for your life. Wakati umefika sasa kujenga maisha yako. Na eagle mdogo ana struggle na kurukaruka, mara huyu ameruka amekwenda, kwa sababu ya wakati. You have to dare, life is to dare. Lazima utake risks na watoto, mara nyingine hauna budi. Si rahisi kumwacha binti yako aende akasome Nairobi University na wewe unaishi Malindi, hujui atakutana na nani, hujui atazungumza nani, lakini mara nyingine it's daring. Life is to dare. You can't get scared. You can't. You have to dare. Lakini humchukui tu hatua hiyo bila ya mazingatio, namtayarisha ili ana build resistance, resilience, anajenga ujabari hata akiwa katikati ya mashetani, yeye anabakia Muislamu mzuri. Devotion kila wakati, adinu nasiha, malezi ni nasiha, tunaambiana mazuri na mabaya ili watoto wetu wakae katika hali nzuri. Dutiful, chukua yale majukumu yako vizuri na kuyafanya yanayotakikana kufanya, na baadaye usisahau kwamba bidii ya mja haikidhi haja. Sasa wewe fanya bidii zako zote, lakini kisha simama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umwambie ya Allah, uliyenipa huyu mtoto ni wewe, anta qawiyu wa nahnu du'afa ilaik, wewe una nguvu, sisi ni madhaifu. Anta alimu wa nahnu juhala ilaik, wewe ndiye mwenye elimu, sisi tujaribu jaribu tu, wewe ndiye mwenye kuongoza, nisaidie na mimi katika hii juhudi yangu ya kumlea mtoto wangu vizuri. Allahumma as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina, nakuomba uongofu na nakuomba kwamba siku moja huyu mtoto ataweza kujisimamia yeye mwenyewe, atekeleze wajibu wake na maisha yake, na akue na afika pale mahali popote anapotaka kufika. Ndugu zangu, tukichelea watoto wetu wasikasirike wakiwa watoto, watahasirika wakiwa watu wazima. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma arzuqna fahman thaqiba wa hifdhan wasi'a wa ma'rifatan tamma wal aqli salim fi jismi salim wa tarbiyatan mustaqima wa salimatan sadida. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Allahu ya Allah, Allahu ya Mujib. Nasrun min Allah wa fathun qarib. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Shukran.